Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Crema Story baada ya kumposti babake Diamond hapa, alafu akasema kwamba Diamond analingishia mali nyingi sana wakati babake anashindwa hata kumnunulia hata kigari cha bei ndogo.
Hata pikipiki.
Kuna Vitz, kuna pikipiki, anashindwa kumnunulia hata ka ST labda au anaendelea kuchukulia mzigo wake na nini.
IST, Mzigo wake, lakini ukifuata mzigo kwa gari unaheshimika sana.
Unaheshimika sana bwana, unaona?
Watakuwa wanampisha.
Sasa comment za watu hapa ni nyingi sana ambazo wamekuja wengine wanamtetea Diamond, wengine wanasema Diamond anachokifanya anakosea na vitu kama vile.
Anakosea.
Huyu hapa anasema kwamba mzee alipigaga bingo akaacha familia, malipo ni hapa hapa duniani. Alafu yeye anaisikiaga sana bwana.
Kama mzee alikuwa na pesa, kwa sababu hata mzee mwenyewe asipo kama magari tunaendesha sana.
Kwamba mzee alikuwaga na pesa za hatari. Atushaendesha sana.
Kwa maana yake alikuwa nayo.
Hamna kitu ambacho mimi labda sikujui.
Hajui. Okay.
Kwa sababu kwamba tena nawapa hongera watoto wote mliotelekezwa na baba zenu dogoni. Sasa mna maisha yenu, wanawatafuta, hebu wapuuzeni tu.
Da.
Kwamba mimi nawapa hongera watoto wote mliotelekezwa na baba zenu, sasa hivi mna maisha yenu, so wanawatafuta, Wapuuzeni.
Kuna wale wote ambao walitelekezwa Okay. Geni chini.
Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa kwamba anajisahau kabisa kuwa sisi ni mali ya udongo, tumezaliwa bila kitu na tutazikwa bila kitu. Angemsamehe tu mzazi wake, angemsamehe tu mzazi wake. Mzazi wake ni mzazi wake tu, maana yote tisa baba yake angesema amwagie nje, leo hii angekuwa wapi? Tusingemjua. Sio asubiri mpaka afariki dunia ndo akanunue jeneza.
Da. Kuna mambo.
Hawa ni maoni ya watu. Sasa kwamba mnaomlaumu Diamond hamjui machungu ya kutelekezwa nyie. Hivi unajua, unaona baba yako anahudumia familia ambayo si yake, halafu nyie mnateseka na mama tu, hasa kwa maisha ya kijijini. Baba yangu yupo hai, ila hata mia yangu simpi, kwa sababu mpaka sasa hajajirekebisha wala kwamba hajishughulishi na wadogo zangu na waliobakia, wadogo zangu waliobakia. Sisi wakubwa ndo tunahudumia wadogo zetu pamoja na mama yetu, halafu eti nimpe baba yangu bingo? No, kama laana Mungu yu mwenye, kwamba Mungu mwenyewe ndo ataingilia kati. Wacha nilaaniwe tu.
Da. Unajua kumbe ili janga la wengi sana, wengi sana.
Wapo wengi.
Kwa maana yake kuna watu ambao Diamond anamsupport kwa asilimia 100. Kwa maana anachokifanya hamjui. Of course huwezi kuingilia maisha ya mtu.
Amjui alifanyiwa nini?
Nini? Hauwezi kuingilia maisha ya mtu kwa sababu Diamond unakosea. Hujui kwa sababu huenda
Unajua hata babake mwenyewe akasemaga kwamba aliyopita si ndwele. Maana yake anajua kabisa kwamba kuna kitu nilifanya.
Si ndwele. Nilizingua. Naye ndio maana anasema kwamba hivi ajitahidi sana na watoto wake karibu asije akatokea yaliyotokea kwangu kabisa.
Kama iliyotokea kwangu. Kwanza kwamba jamani, mwacheni apate apanda kwamba apate alichokipanda. Mondi sio mjinga kutomsaidia, anasaidia wangapi? Mfano, mtu kamkataa mtoto na au kamkubali, lakini hakuwa akimjua kula yake wala chochote toka tumboni hadi leo kawa superstar, ndio aje amjue. Ambao hamjapitia hizi hali mtaona mzee kaonewa, lakini mama na mtoto ndio wanajua machungu yao. Mondi sio mjinga kiasi hicho bwana. Huyu hapa anasema kwamba Mondi kasaidia wangapi?
Kasaidia watu wangapi?
Yaani hapo sasa ukija tu hapo hivi kwamba Mondi anasaidia watu wangapi? Hadi leo anasaidia watu wangapi? Why babake? Yaani hapo ndo unakosa jibu.
Unakosa, unashindwa kujiuliza kaajili watu wangapi? Kwa hiyo sometimes hata kula wafanyakazi wangu mwambie jamani, msiingilie mambo ya familia yangu. Miache kama yalivyo. Sitaki kusikia hata mfanyakazi mara wa Wasafi, Baba Diamond vipi? Tutakosana. Hivi Wasafi shawahi kumfanyia interview mzee yule?
Hawajawahi.
Hajawahi. Huenda bosi shawahi kusema kwa sababu akiona kwamba hapo ni ya Wasafi ya mwanangu, anaweza kafunga mambo mengi sana alafu utarusha wapi? Utairusha kwa hiyo inabidi ya familia mnayaacha kama familia.
Sasa kwamba Mungu wetu anasamehe, amsamehe tu Diamond, amwangalie huyu baba hata kidogo, apate baraka za baba kama alivyopata Ayubu. Kwa sasa kwamba kwa alivyomtesa, ningekuwa mimi ningezilipa daladala zote zimpe hata lifti, kwamba zisimpe hata lifti, hata akilipa wasimpakie.
Ingekuwa ni yeye.
Kwamba kwa alivyomtesa ningekuwa mimi ningelipa daladala zote nisimpe hata lift.
Okay. Angekuwa na hata kama na hela yake yani asiingie.
Kwa kwamba Karima Story sitii neno hapo mwanangu. Kwa sababu kwamba funzo kwa wengine. Kwa sababu kwamba this is too sad but I think Sandra is the biggest problem. That woman has a lot of hurts in her heart.
Mwanamke, wanawake wanakuwa na chuki. Wanakuwa na wanachukia ni vitu na alafu anaviweka moyoni.
Yeah.
Sasa kulingana na vile amebeba moyoni inabidi amhamishie mwanae kwamba unajua babako alikuwa hivi na hivi na hivi. Unajua babako alisha kunifanyia kile. Ndio maana sisi pia vijana tujifunze pia maisha kwamba kuna maisha baada ya kitu fulani unachokifanya. Kuna vijana ambao tunapata watoto tukiwa bado hatuko kwenye ndoa.
Yeah.
Alafu yule mtoto unashindwa kumlea. Unaona, sisi hizo ni sababu nyingine sasa tofauti na kwamba una hela unashindwa kumlea mtoto. Unambebesha mtoto wa watu mimba, alafu huwezi kumlea, unamkataa. Unapita hivi. Mtoto anakuwa kimazingira tu magumu yale, mwisho wa siku anatoboa, alafu unaweza kujua mimi unajua mimi nina kijana, unajua mimi wewe lichali. Wewe lichali mwanangu kuliko kule kuna chali wangu kabisa mtoto wangu. Alafu umeshindwa kumlea, alafu unaanza kujitangaza una chali. Mwisho wa siku mtoto ameshatoboa, anashindwa kukusaidia kwa sababu mambo kama yale. Kwa hata kama umembebesha mimba bahati mbaya, umempata mtoto, tunasemaga mtoto sio bahati mbaya, ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa naye karibu mtoto, kama kwa una hali ngumu, jiweke karibu tu na mtoto wako. One day maisha yanabadilika. One day yes, wanasema watu.
Huyu anasema kwamba chuki si mtaji, bali kesho tutakuwa na cha kujibu. Pesa si kitu kwenye utu.
Kweli.
Ingia kwamba hata mimi baba yangu angenitelekeza ningemwacha kwenye hali hii, kwani ni mbaya mno. Kuna saa kwamba we baba yako anajua kama unapata hela kupitia Diamond Platnumz na unapiga kelele tu kufuatilia maisha ya watu. Karima Story.
Kweli Master anaambiwa.
Kuna saa kwamba binadamu, hebu tuache unafiki. Anapotokea mama kulalamika kuhusu kwamba kuhusu huduma za mtoto kwa baba, utasikia oh, sijui si umlee mwenyewe, si ulifata chipsi. Anasema kwamba kwani leba si umeenda mwenyewe, mara oh, kwani amekuoa. Sasa mtoto analelewa na mama mababa. Anasema kwamba analelewa na mama. Mababa, kazi yenu kutafuta huruma ili msahau kuwa mliwatelekeza. Kwa hiyo sasa kwamba utajua tu kama alikuwa anafosi mama yake atoe mimba yake.
Okay.
Kwamba anasema kwamba utajuaje kama alikuwa anafosi mama yake atoe mimba yake? Utajuaje kama alimtesa akiwa mtoto? Utajuaje kama alijaribu kumuua Diamond? Utajuaje? Ya familia tuwaachie wao.
Wanafamilia.
Huyu ameandika vitu kwamba utajuaje kama alikuwa anamforce atoe mimba yake?
Andika mambo mengi za vigumu sana. Toa hiyo mimba.
Kama hapo sasa ndo mtoto usaidii kabisa.
Kwa maana yake hapo ndo hatari kabisa. Kwa maana hivi unajua kama baba yako alishawahi kunilazimisha siku moja kanishikia fimbo. Anasema nimeze vidonge utoke wewe. Yaani hasa nikakimbia.
Lakini kakimbia.
Kwa maana yake hapo mtoto anasema kweli?
Kwa mimi nisingekuwepo.
Kumbe nisingekuwepo. Ni hatari sana. Kwa hiyo inabidi kwamba ya maisha kwamba amesema kwamba unajuaje kama mzee anataka kumnyonga mtoto? Ni hatari sana. Ya familia sometimes tuiachie familia tu kama familia.
Hata kumjua. Ya, hatuwezi tukajua jamani.
Huwezi kaingilia, huwezi kaingilia mambo ya familia.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.